Nachoweza kusema kwanza, ninashukuru sana kupokea mwaliko wa kuja huku na kushiriki pamoja nanyi, lakini nashukuru kwa kunishirikisha makubwa ambayo yapo katika parokia hii ya Mbuga. Tumepita kule Vigangoni, tumeona shughuli za maendeleo, shughuli za kiimani ambazo zinaendelea katika parokia ya Mbuga. Hizi zote zinatuthibitishia na kuhakikishia kuwa imani bado inaendelea kuhubiriwa katika parokia ya Mbuga licha ya vikwazo vingi na matatizo mengi ambayo tumeyainisha katika risala hii, lakini basi tuna imani kuwa mambo yanaendelea. Tunachowaomba ninyi nyote kushikamana, kuwa na umoja na mshikamano wa dhati, mkijibidiisha katika swala la kwanza la imani, halafu ndio mambo mengine yafuate, sababu hiyo ni ya msingi sana. Tusipokuwa na imani, tunaweza tukafanya mambo mengi na makubwa, lakini hayataweza kuzaa matunda mema. Lakini tukiwa na imani, tutafanya hata kama jambo dogo, tutalifanya kwa upendo mkubwa na litatuletea tija katika maisha yetu. Nawaomba sana tuzingatie hayo. Mwaka jana nilipokuja nilitangaza tangazo moja ambalo tulikuwa tumetoa idhini ya mwisho kwa maeneo ya huku kuoana ndugu, na ninaomba nirudie tena kwa msisitizo wa pekee, si kwa sababu tunawaonea wivu, ila ni kwa sababu ya sababu za kibaiolojia. Hali ni mbaya kwa sababu za kibaiolojia. Kuoana ndugu hairuhusiwi kikanisa, lakini pia hairuhusiwi hata kiserikali, hairuhusiwi hata kijamii kawaida. Kwa hiyo tuone umuhimu, na narudia hili kwa sababu kati ya mambo ambayo nimeambiwa tena nisisitize kwa nguvu na Baba Askofu Mkuu mojawapo ni hilo, kuwa hatujarudi nyuma. Kwa hiyo idhini ile iliyotolewa ya mwisho imekwisha, na sasa hivi haitaruhusiwa kuandikishwa ndoa yoyote ya watu ambao wanaonyesha kuwa wana undugu wa karibu mpaka kizazi cha nne. Hiyo ndoa haitaruhusiwa katika kanisa. Kwa hiyo tunaomba sana tuwasaidie ndugu zetu na wote kubadilika katika jambo hilo. Na sababu yenyewe ya kibiolojia, mimi nilipo hapa nimepokea vinasaba kutoka kwa baba yangu na mama yangu. Sasa mimi nikihitaji kumuoa dada yangu naoa vinasaba vile vile vya kutoka kwa baba na mama, hakuna vingine vinavyobadilika. Sasa hapo baadaye mkishakuwa na mchanganyiko mkubwa, mtaanza kutoa watoto wa ajabu, akili za ajabu na nini, mpaka mambo mengine ya ajabu ajabu. Ndio maana kanisa linazuia, serikali inazuia na jamii inazuia. Kwa naomba tena mnielewe katika jambo hilo. Mmenielewa? Asanteni. Lingine niingie kwenye risala. Na hasa nawapongeza kwa jitihada zote zilizofanyika kutoka mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 7 nilipokuwepo hapa mpaka leo tena hii tarehe hii 17 ambayo tumekutana tena kwa mara nyingine. Risala imejieleza wazi, mafanikio ni mengi na kushindwa ni kuchache. Hebu tupambanie hayo mafanikio hayo ya kiroho. Haya ya kushindwa tuyaweke katika huruma ya Mungu kuwa tumeshindwa wote kwa pamoja. Lakini niombe wazi kuwa tusisitiza sana juu ya habari ya imani. Niliongea jana kule nilipokuwa Kigangoni kuwa katika jimbo letu la Dodoma parokia ya Mbuga inaweza ikaongoza kwa parokia ya kwanza kwa kubatiza watoto wengi au watu wengi kuingia katika Ukristo. Mbuga inaweza kuwa ya kwanza, ikifuatiwa na parokia ya Bahi na Kibwe, lakini hii ya kwanza kwa sababu kule takwimu zao zinaweza zikawa kwenye 400, 400 na kitu hivi, lakini huko wakati mwingine mnafika mpaka 700, 800 mnabatiza watu ni wengi mno. Lakini ubatizwaji huu unaendana na imani.
Yaani idadi ya watu wanaobatizwa ndio sawa na imani. Nawaomba sana na natoa maagizo kwa wote wanaohusika na kutoa mafundisho ya kabla ya ubatizo, makatekista au padri au brother au masista, kufundisha vizuri watu wajue imani, kati ya wasimamizi na wale wazazi wajue wajibu wao. Mojawapo ni huo niliosema katika mahubiri, kusali kuanzia katika ngazi ya familia, watu wasali. Lakini pia kushiriki katika matukio mbalimbali ya kikanisa, kufanya majitoleo makubwa. Bado katika ukanda wetu majitoleo yako chini mno, tujitahidi sana. Sisemi kuwa hamfanyi kitu, mabadiliko yapo mwaka hata mwaka, lakini tungependa tukimbie zaidi. Na katika mabadiliko mnayoyafanya kuelekea katika hali iliyo njema, tunashukuru na tunawapongeza sana, lakini kwa kweli ukilinganisha na sehemu zingine bado, kwa idadi ya watu wote hawa wanaobatizwa hailingani na idadi na kile ambacho imani tunayoipata au tungekuwa tumekuwa kiasi kikubwa zaidi cha imani. Kwa hiyo nawaomba sana, kubatizwa tu peke yake hakutoshi. Yaani ubatizo peke yake haukufanyi kuwa wewe umeingia mbinguni, japokuwa ni ukweli kuwa ubatizo ni mlango wa kuingia mbinguni, lakini pia matendo yako na yenyewe yanachangia sana katika ubatizo. Unaweza ukabatizwa ukaishi vibaya na mbingu ukaikosa. Kwa hiyo naomba ubatizo wetu tuutetee na tuupeperushe kweli ili uweze kutuletea mafanikio. Changamoto hiyo ambayo pia imetajwa kuwa ya watu kutokushiriki katika mambo mbalimbali. Katika miaka hii miwili kama jimbo tunatembea na sera ya kuwa parokia zote watu wote wajiunge katika vyama vya kitume vya urika. Naposema vyama vya kitume vya urika, maana yake ni UWAKA, WAWATA, VIWAWA na Utoto Mtakatifu. Katika vyama hivi hakuna yeyote ambaye anasema kwa mimi sijiungi au sipo huko, kwa sababu kama wewe ni mtoto, wewe ni mtoto wa kanisa Katoliki na ni mtoto wa Yesu. Labda kama unataka kujiunga, wewe ni mtoto wa shetani na hayupo katika kanisa. Kama ni kijana, wewe ni kijana Mkatoliki, kwa sababu wewe ni Mkatoliki, wewe ni kijana Mkatoliki. Kama ni mama, wewe ni mama Mkatoliki. Wala usiseme kwa mimi sijajiunga na WAWATA. Yaani tu kwa kukubali kuingia katika kanisa na kubatizwa, wewe ni WAWATA, wewe ni UWAKA, wewe ni kijana, wewe ni mtoto. Inategemea tu uko katika rika gani. Kwa hiyo tusilichague, tulifanyie kazi na tulitekeleze. Niliwaambia jana kule Kigamboni kuwa tarehe 23 tunawategemea wakina mama waende Bihawana. Sasa sijui hapa tumejipanga vipi hapa. Hiyo tarehe 23 tunawasubiri WAWATA. Lakini pia UWAKA tunawategemeeni tarehe 19 mwezi wa 3 Miyuji, na lenyewe sisi tumejipangaje? Kuanzia sasa hivi mwanze kuliangalia hilo na mlitekeleze mapema. Kwa hiyo vyama vya kitume ni vya msingi. Vyama vya kitume vya sala kama Legio Maria, wa Francisco Sekulari, kama Rita Wakasha, kama vyama vyote Bikira Maria, Mtakatifu Aloisi na nini, hivi vyama vyote mtu sasa hivi ndio una uhuru wa kuchagua, najiunga na kimoja au viwili ambavyo una uhakika kuwa unaweza ukaenda navyo vizuri. Kwa hiyo tujitahidi sana pia katika hili. Changamoto kubwa na ya kwanza iliyoelezewa hapa ni changamoto ya gari. Nakiri wazi kuwa imekuwa ni changamoto ambayo kila tunapofika tunaambiwa, na ni ukweli kuwa kwa mazingira haya ya huku na kwa namna jinsi ilivyo, kukosa gari ni maumivu kwa wachungaji wetu. Napenda kuhakikisheni kuwa tunaitambua hiyo changamoto, na jibu langu haliwezi kubadilika kutokana na ile jibu nililowajibu mwaka jana. Labda naweza nikaongezea tu. Mwaka jana niliwaambia changamoto tunaifahamu, lakini sasa hivi bado uwezekano wa kununua gari hatukuwa na uwezo huo. Gari za parokiani tulinunua awamu ya kwanza, zimegawika zote. Awamu ya pili bado hatujafikia, Mwezi wa 11 itafanyika harambee kwa jimbo zima, na ninyi naomba mshiriki vizuri sana katika harambee. Kwa hakika tutapaswa kuangalia harambee yenu mliyochangia ninyi pia, kwa sababu niliwaambia kuwa gari ya kwanza itakayonunuliwa ya jimbo la Dodoma inayoenda parokiani itakuja parokia ya Mbuga. Lakini tutapaswa kuangalia mmechangia nini. Tutapaswa kuangalia mmechangia nini. Maana msemo wangu niliosema wakati wa mahubiri huo, unaposema Mungu nisaidie na wewe unakimbia. Yaani huwezi kusema Mungu nisaidie wewe umestarehe. Kwa sisi huko tuchana, watu huko wachange ili wanunue gari walilete, nyie huku mmeingiza mikono mifukoni. Haitawezekana hata siku moja. Na hiyo nadharia hiyo haipo duniani. Utakula kutokana na urefu wa kamba. Swala lenyewe litakuja hivi, kama mwaka jana mlioniambia kuwa mbona tulikuwa tuna magari yetu yalienda jimboni. Yalienda jimboni kwa sababu ni mabovu au yalienda yakiwa mazima? Yalienda kule yakiwa mabovu, na mpaka leo hata paroko ni shahidi, yanazunguka pale pale mjini, tena moja linalozunguka pale mjini likitoka likifika Kisasa likirudi liko juu ya mawe. Sasa lile mkasema hivi kwa mtuletee ile gari letu, tuwaletee lile huku Mbuga. Likifika tu huku linakuwa la kutagia kuku. Yaani liko juu ya mawe, kuku anaingia kutaga. Ninyi mnastahili gari jipya na zuri linaloweza kuhimili hii milima hii. Nimeenda jana ule ng'ombe huko, kule huwezi kuingiza gari la ovyo au utaua maisha ya padri, kwa sababu ukiweka gari halina breki kule linashukaje kule? Si mtawaokota watu huko tena unaweza hata usiokote miili, mkaweka msalaba juu mkafukia tu, mnamaliza shughuli. Hali ni mbaya huku, kunahitaji gari nzuri ya maana. Sasa ili gari nzuri ya maana, naomba mimi na ninyi tushirikiane katika kuitafuta hiyo gari. Viongozi wa halmashauri, harambee, mjitahidi, na kama inawezekana, kwa sababu ni mwezi wa 11, ianzeni mapema. Ianzeni mapema, kusanyeni mazao na nini, kwa sababu hapa tukisema hela hapa harambee mtapigwa chini, kwa sababu hamtafika hata laki milioni 1. Sasa mpokee laki kadhaa, alafu mnahitaji gari ya milioni 100. Itawezekana? Nani achangie hizo zote hizo? Na sasa hivi tunahitaji kununua gari zisizopungua 5 kwenye parokia za shida ambazo zina shida kweli. Bora ninyi katika historia mshawahi kuwa na gari. Kuna parokia zingine tangu imeanza mpaka leo haijawahi kupata gari. Ila kutokana na umbali na mazingira ya huku tunasema lazima kuwa gari ya kwanza tutakayoinunua ije Mbuga. Lakini sasa na ninyi mtakuwa mmeweka mkono kiasi gani? Ndicho ninachowaomba hicho. Naomba sana mfanye hivyo, mfanye vizuri wakati wa harambee, ili tuwe na sababu ya kuona, yani hata kuziba masikio ya sehemu zingine zenye shida, tukaileta gari. Sawa jamani. Changamoto nyingine kubwa ambayo mnapitia ni changamoto pia ya mganga. Zahanati yetu sasa imefungwa. Tunasikitika kufunga zahanati. Yaani sio kwamba imefungwa, ni kwamba hayupo mganga na watu hawaji. Lakini hata alipokuwepo alikuwa anakuja mgonjwa mmoja wawili. Sio kwamba tunataka watu waugue ili waje watibiwe, na yenyewe itakuwa sasa huu ushirikina wa imani. Tunashukuru kuwa afya zetu zinaendelea vizuri, na hata sasa kwa kufungwa huu tunaomba msiugue, muendelee kupona, kwa sababu daktari bado hatunaye. Na hata daktari akija, maana yake sio kwamba daktari akija nyie muugue. Tunawaombea kuwa afya njema ya roho na ya mwili, muishi vizuri wakati huo. Lakini tunaendelea kujiandaa kutafuta kile inapowezekana. Tukipata mtu ambaye anaweza kutusaidia hapa itakuwa vizuri, ili wale watakaopata dharura ya kuugua wapate matibabu hapa. Ila sasa kwa sababu imekuwa ni kazi ngumu, mngefanikiwa hata ninyi wenyewe kutoa watu wakaenda kujifunza, Kawasomesha watu wakajifunza, basi wakaja wakaajiriwa hapa kwetu. Tunapata kazi sana kuwapata. Masista sasa hivi ni shida kuwapata. Baba paroko ameniambia hapa, au vijana wa kawaida wanaokuja, watu wa kawaida wanaokuja, wanakuja wanakaa mwezi mmoja miwili, wanaondoka kwa sababu ya labda ya kipato, wanaona hakuna kitu chochote, na hata uendeshaji wake ni mgumu. Kila mwezi lazima tulipe ada kule ya hizi zahanati kwenye upande wa serikali, lakini pia hata kwenye upande wa makanisa TC inatudai ada kwa sababu hii iko registered TC inatudai, lakini watu hakuna wanaokuja kutibiwa, tunapata wapi hela ya kwenda kulipa? Kwa mimi nawaomba tusali vizuri, lakini na ninyi kama mna uwezo, mna vijana wamefaulu vizuri masomo ya sayansi, wapelekeni wakasomee hata clinical officer. Waanzie hapo na nesi, tupate clinical officer mmoja, tupate nesi mmoja, anakaa hapa anatusaidia, anatutolea huduma. Hatupendi kufunga kwa sababu hiyo ni mmoja kati ya huduma ya msingi ya kijamii ambayo tunaitoa. Kwa hiyo tuendeleane kusali, au nyie mpate mtu wa kwenda kusoma, au sisi tuendelee kuombaomba huko tutakao wapata wanaoweza kujitolea vizuri wakaja kufanya kazi hapa. Mmenielewa? Mmekwazika kwa neno langu lolote? Kama mmekwazika naomba msamaha ili mimi nishuke mlima taratibu. Nisije nikafuatwa na maneno ya kiheo huko yatanisambaratisha hizo. Nawashukuru sana kwa yote, na ni kwa muda huu naomba niwaage, niwatakieni heri na baraka. Tutazidi kuonana, lakini tuzingatie hayo ambayo nimeyasema na ambayo ni ya msingi kwetu sisi sote. Tumsifu Yesu.